Safisha choo cha mume wako kwanza. Baada ya hapo mwambie mume wangu amka uende kazini. Salimiana naye mume wako asubuhi kwanza, mjulie hali mume wako. Kama kaamka vizuri mkande kande kidogo mgongo, mvute vute kidogo mikono.
Eh?
Usiku mkubwa.
Kama mtoto mdogo.
Tena unamvutavuta mikono, unamvunja vunja vidole, Unamfanya fanya hivi kidogo, mapaja una vidole vya miguu unavivutavuta.
Eh, unasikia nafaka. Be?
Baada ya hapo ndo unamwamsha mume wako sasa, unamkumbatia, unamhagi na mabusu.
Mama Kimbo.
Ah.
Mama Kimbo. Yule mtoto wako Raya yule Barnaba kapata mke.
Sana.
Mimi nahisi yule bwana atakuwa na raha tu, labda macho yake tu ya nje.
Sana.
Lakini kwa haya unaonambia, mimi na imani Raya anayo haya.
Sana. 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 Sasa wewe uliona wapi Mama Kimbo akawa na mtoto mjinga bwana?
Haiwezekani.
Mimi mwenyewe mjanja na akili zangu timamu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo lazima niwafundishe wanangu na mimi pia waende katika misingi imara. Siwezi kukubali mwanangu kenda kantia aibu kwa mume.